Biashara pamoja na wanakandarasi katika kaunti ya Wajir chini ya uongozi wa mwenyekiti wa chama cha wanabiashara kaunti hiyo Abdinasir Kontoma wamefanya mkutano ili kujadili suala la kucheleweshwa kwa malipo ya kandarasi walizopokezwa. Wafanyabiashara na wanakandarasi hao waliojumuika pamoja wameeleza kuwa kandarasi za kima cha bilioni 5 zilitarajiwa kulipwa tangu mwaka 2018, huku wakitoa onyo kali kwa Gavana Ahmed Abdullahi kufanikisha malipo hayo. Aidha, wamewashauri wafanyabiashara wengine katika sekta mbalimbali katika kaunti hiyo kutoendeleza biashara yoyote hadi malalamiko yao yatakaposikizwa.
Nataka kupeana ilani kwa Governor Ahmed Abdullahi wa Wajir County kuhusu pending bill. Nakumbuka vizuri wakati ile wa campaign ulichukua ahadi ya kwamba utalipa pending bill kwa siku 100, na leo hii tuko mwaka moja na hata tunaelekea mwaka ya pili na hakuna chochote ulilipa kuhusu pending bill.
Tunazungumzia madeni ambaye tunadai serikali ya jimbo la Wajir. Tuko na shida kubwa sana, na ile shida tuko nayo ni kwamba wakati wa kampeni gavana aliahidi watu wa Wajir chini ya siku 100 atashughulikia mambo ya pending bills au madeni ya serikali. Sasa tunashangaa wakati ulikuwa unatafuta kura ukizungumza hivyo, na leo hii ukiulizwa mambo ya madeni unaanza kutoka na wazee. Ni jambo la kusikitisha sana. Tafadhali tunaomba bwana gavana, shughulikia mambo ya madeni. Kama hautashughulikia, sisi wenyewe tunachukua hatua, na hiyo hatua sio kwamba sisi tunaharibu miji yetu au tunafanya vurugu. Hapana, tunafata njia ya kisheria. Ile njia tunaweza kutafuta haki yetu, na hiyo njia ni kuenda kotini, kufanya maandamano ya amani, kufunga maduka zote, mapatroli zote za kuuza mafuta, magari zote tuegeshe, tuweke kando, na kila kitu isimame, biashara zote ya Wajir isimame.
Furaha.